Naomba kesho nikimpiga Young Africans, Ally Kamwe na staff ya Yanga wajiuzuru.
Uhali gani mwanamichezo, uhali gani mwana Steam TV. Hii ni Steam TV na hapa tunakwenda kuzungumza michezo kwa kina kabisa. Kubwa zaidi ni michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, mabingwa wa Tanzania NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africa wanakwenda kutupa karata yao mapema kabisa leo hii kwenda kucheza na Vitalo ya kule nchini Burundi katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Mengi yamezungumzwa kutokana na msemaji kutoka Vitalo ya Burundi na tambo zimekuwa nyingi kwelikweli, na isitoshe pia wa Burundi wanaokaa Tanzania wamekuwa na confidence ya hali ya juu, wanasema kwamba Watanzania kama hatuna moyo basi tusije uwanjani. Hii imekaaje kaje? Lakini hizo ni tambo tu ambazo zinazungumzwa hapa. Tunakwenda kuzungumza tactically, mchezo huu tunataraji kwenda kuwa mchezo wa namna gani? Katika studio zetu tunaye Muniri Duma ambaye atatupitisha sako tobako kwenda kuiangaza mechi hii. Je, itakuwa ni mechi ya namna gani kuelekea katika duru ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika? Bwana Muniri Duma, habari yako bwana?
Naam, Sheikh. Salama salama.
Naona mambo yameshaiva sasa.
Wasema chakula kimepikwa, sasa kimepakuliwa, kipo kwenye sahani, tunaanza kutafuna. Kwa muda mrefu sana wapenda soka tulikuwa likizo, tulikuwa hatupati kile ambacho tunaburudika nacho, lakini sasa nafikiri umefika wakati ambao ligi mbalimbali zimekwenda kuanza, mashindano mbalimbali yamekwenda kuanza. Tumetoka kutazama ngao ya jamii Tanzania, tumetoka kuangalia ngao ya jamii Uingereza, Hispania, lakini sasa tunakwenda kuingia rasmi kwenye mashindano ambayo ya tournament kubwa kweli kweli, hasa klabu bingwa barani Afrika ambayo tunaenda kucheki Young Africans dhidi ya Vitalo ya Burundi. Naam.
Na hebu tuangaze tu kiufundi na kiuhalisia, tukiangazia Dar es Salaam Young Africa the way imejitengenezea mizizi yake kwa siku za hivi karibuni, lakini pia na Vitalo, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Naam. Kwangu Yanga anakwenda akiwa ndo favorite zaidi kwenye huu mchezo dhidi ya Vitalo. Kwa sababu kikosi ambacho yuko nacho nafikiri kina quality tofauti na kikosi ambacho Vitalo yuko nacho. Wachezaji wengi ambao wako Yanga ni wachezaji ambao kwanza wana quality ya kutosha, wako na experience ya kutosha. Ni timu ambayo iko na muunganiko wa muda mrefu. Pamoja na usajili ambao umefanyika Yanga, lakini baadhi ya wachezaji wengi hasa kikosi cha kwanza ni wachezaji ambao wako kwenye msimu almost wa pili wanakwenda kuanza. Ukizungumzia kina Yao Kouassi ni msimu wao wa pili wanakwenda kuanza, lakini tayari wapo na quality ya kutosha. Performance ya msimu uliopita ilikuwa superb kweli kweli. Msimu huu tumeona kwenye ngao ya jamii Yanga wameonyesha kitu bora zaidi. Tumeona msimu huu kwenye ngao ya jamii kikosi ambacho wamekwenda kuanzisha almost asilimia kubwa ni wachezaji ambao msimu uliopita walikuwepo. Maingizo mapya yalikuwa ni machache sana. Wazungumzia Boka Shadrack, wazungumzia Prince Mpumelelo Dube. Kuna wakati fulani tulimuona Dukeabuya akiwa kwenye kikosi, pia clatouschotachama ambaye amekuwa akiingia kipindi cha pili. Nafikiri kwangu mimi Vitalo anakwenda kukutana na changamoto kubwa kweli kweli. Kama hawatokuwa na tahadhari ya kutosha, kama hawatokuwa na quality ya kucompete na Young Africans, tunaweza tukaona Yanga wakianza kama ambacho walianza kwa misimu kadhaa dhidi ya Zalan ya Sudan. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Vitalo, afisa habari wao anaweza akawaponza jinsi ambavyo maneno anazungumza. Tuliona soka la Tanzania kwa sasa limekuwa lina wachezaji ambao wanakuja kwenye vilabu vyetu ni wachezaji ambao wana quality. Tuliona msimu uliopita mwalimu wa Horoya Jwaneng Galaxy alizungumza maneno ambayo hayakuwa sahihi kwenye dhidi ya Simba Sports Club, tukaenda tukashuhudia akala wiki akala goli 6 nafikiri, aliyokula 7 ni Horoya.
Akala saba. Hivi ni sita, okay.
Na nafikiri Simba na Yanga kwa sasa kama si wa viongozi ambao wanawekeza kwenye uwezo mkubwa kweli kweli, wachezaji ambao wanafanya usajili, wanasajiliwa wachezaji ambao wako na quality ambao wanaweza kucompete na timu yoyote barani Afrika. Mimi nafikiri sasa Tanzania tuko na vilabu ambavyo tunapokwenda kushiriki kwenye mashindano ya klabu bingwa, sio tunaenda kusindikiza, tunaenda kushiriki, tunaenda kutoa upinzani wa uhalisia kweli kweli, timu ambazo sasa hivi kwenda makundi sio story. Kwa hiyo nafikiri Kwangu mimi Vitalo wana mtihani mkubwa sana dhidi ya Young Africans. Vinginevyo wanapaswa wajipange kweli kweli. Maneno ya afisa habari hayo ni maneno ya nje ya uwanja, lakini tactically wanatakiwa kuwa makini kweli kweli, kwa sababu Young Africans wachezaji ambao wapo hasa kwenye idara ya ushambuliaji imekuwa superb kweli kweli. Ameongezeka Prince Mpumelelo Dube, lakini idara ya ushambuliaji unazungumzia Pacome Zouzoua, unazungumzia Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli amekuwa tenki kweli kweli. Kama kuna connector ambaye yupo Young Africans basi Maxi Mpia Nzengeli. Hakuna touchline ya kiwanja ambayo kwenye mechi husika huwa haikanyagi. Unazungumzia Khalid Aucho ambaye yeye ndio muhimili mkuu kwenye idara ya kiungo. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Vitalo wana changamoto kubwa sana ambayo wanakwenda kukutana nayo. Yanga wapo kwenye fomu ya hali ya juu. Ukitaka kuangalia mechi ambazo wamecheza kwenye pre-season mpaka wamekwenda kwenye mashindano mafupi, tournament fupi ambayo ni ilishirikisha timu mbili tatu kubwa au nne kubwa kwenye ligi yetu, ukacheza dhidi ya Simba Sports Club, amekwenda kukutana na quality bora kweli kweli. Simba amefanya usajili na usajili wenye quality. Young Africans amekwenda kushinda ushindi wa goli 1-0, amekwenda kucheza fainali ya dhidi ya Azam.
Yes.
Anakwenda kucheza dhidi ya Azam, anamuonesha kipigo kwa kitakatifu Azam,
Anamkaribisha katika ulimwengu wa mabingwa.
ulimwengu wa mabingwa, anamkunguta kwa sababu ilikuwa ni kama fainali ambayo ilishirikisha timu zinazokwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika.
Yes. Yes.
Azam anakutana na kipigo kitakatifu, kipigo cha goli 4. Nafikiri Yanga wapo na kikosi bora sana. Vitalo kwangu mimi nafikiri yeye atakwenda kuwa kama underdog. Anapaswa kuwaheshimu Yanga, ndipo watakuwa na mchezo mzuri. Kama wataingia wakiona wao wana uwezo wa kucompete, wa kubattle na Yanga, sioni quality ambayo Vitalo wako nayo ya kubattle na Yanga mpaka dakika 90. Naamini wakiwaheshimu Yanga, Vitalo watakuwa na mchezo mzuri. Kama hawatawaheshimu Young Africans, naamini siku mbaya zaidi kwa Vitalo inaweza kwenda kutokea.
Yes, hivi ndivyo Munilduma anavyohanikiza kuelekea mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Vitalo ya kule nchini Burundi. Lakini bwana yeye anavyosema msemaji huyu kutokea kule Burundi, walipocheza na Pamba Jiji walikuwa wameiheshimu Pamba Jiji kwa sababu ya siku yao wasiwaharibie, walificha white. Sasa ile white inakwenda kuonekana mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, na amesema kuwa Master Gamondi wanayemwita Master aje na peni na daftari aweze kuandika soka linafundishwaje.
Mimi naamini aliyozungumza hayo maneno ni mtu ambaye anadili sana na social media, ni nje ya kiwanja, lakini ndani ya kiwanja mimi najua ukiwa unajua mpira hakuna kinachofichama.
Yes.
Touch yako ya kwanza, mfumo wa timu, namna timu inafanya transition kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hata kama timu unacheza nayo unaiheshimu, lakini mfumo wa timu na muundo wa timu kiujumla unaonekana. Nilibahatika kuiona mechi dhidi ya Pamba Jiji, kuna quality ambayo Vitalo huwezi kubattle nayo dhidi ya Young Africans. Nafikiri hayo ni maneno ambayo ni nje ya kiwanja, lakini ndani ya pitch naamini ya Vitalo hawana quality ambao unaweza kusema hii quality inaweza kafanya ikapambanishwa na Young Africans. Kwangu mimi Vitalo kwenye hasa kwenye ligi yetu ya Tanzania naweza nikaweka level moja na kina Singida Fountain Gate kutokana na usajili ambao wamefanya. Hata quality ya Azam pia, quality ya Azam ipo juu sana dhidi ya Vitalo. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi afisa habari wa Vitalo anafanya kile ambacho yeye kama upande wake anatakiwa kufanya, ni kutoa attention, kuipa soko zaidi timu izungumzwe zaidi, lakini kwenye pitch no doubt Yanga yuko na quality kubwa sana kuliko Vitalo.
Lakini pia nilijaribu kutafakari kwamba Vitalo kwa sasa yeye ndiyo mwenyeji wa mchezo, yeye yuko nyumbani, kwa hiyo na hapa yupo ugenini, yaani kikanuni yeye yuko nyumbani, lakini kiuhalisia yuko ugenini.
Na yeye yuko nyumbani. Na
Huenda akawa anajaribu kukonka ile hadhira ili aweze kujiona kweli yuko nyumbani, na ndio maana anafanya hivyo. Na sisi ambao tumesoma mambo ya mass communication hizi tunajua namna ya kuweza kuwajumuisha watu pamoja na kuweza kuifanya kuiteka hadhira.
ndo maana nikasema katika idara yake ya habari na media kwa ujumla anafanya kitu superb kweli kweli. Hii inaleta attention hata kwa wale ambao walikuwa hawana mpango wa kwenda kutazama, wanasema hawa Vitalo wana nini ambacho wanataka kwenda kukifanya. Wanachukua muda huo wa kwenda kuitazama Vitalo dhidi ya Young Africans, lakini uhalisia ndio maana nikasema pale pale kwamba kwa upande wake wa media anafanya kitu superb kweli kweli, kuwaweka watu wawe na attention, watu wajue kwamba Vitalo yupo ndani ya Tanzania, lakini kiuhalisia quality ambayo wapo nayo Vitalo na quality ambayo iko nayo Young Africans Kuanzia benchi la ufundi. Yanga iko na benchi bora kweli kweli, huwezi kulinganisha na benchi ambalo yuko nalo Vitalo. Sio kwamba Vitalo hawana walimu wazuri. Tukitaka kuangalia kwa miaka hivi karibuni, tumeona wachezaji wengi ambao wametoka Burundi wamekuja wakifanya vitu vizuri. Tumeona kina Hamisi Tambwe kapita ligi ya Tanzania na nafikiri ndio yuko kwenye benchi ya ufundi wa Vitalo.
Hapana. Yule yupo Igo.
Yupo Igo no? Okay. Nafikiri kuna wachezaji mwalimu Etienne Ndayiragije kapita, ni Mburundi, kafundisha hadi timu ya taifa.
Yes.
Nafikiri kuna vitu vingi sana ambavyo soka la Burundi, kuna vitu kwa upande wa ufundishaji hasa kwa walimu wetu wazawa wametupiga gepu, lakini quality ambayo wachezaji sasa timu zetu zinafanya usajili, nafikiri sisi tunafanya usajili mkubwa sana kuliko na wao kwenye timu zao.
Yes. Hivi ndivyo Munilduma anavyohitimisha kwa kusema kuwa Vitalo wanapaswa kuja kuingia kwa tahadhari kubwa sana wanapokuja kukutana na Dar es Salaam Young Africa. Wakienda kinyume na hapo, basi huenda mnara ukasimama kama walivyofanywa Zalan, kama walivyofanywa Asasi ya kule nchini Djibouti, ambao walikuja walionja ule mnara wa 5G pale, na Pacome Zouzoua bwana alifanya mambo ya ajabu sana katika ule mchezo.
Naam.
Alimchezesha kipa Sebene mpaka nyonga kukatika na hatimaye kuweza kutolewa kabisa katika pitch. Na hili waweze kuliangalia sana Vitalo kuelekea katika mchezo huo. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe, unaweza kufanya hivyo kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, ibonyeze hiyo kengele, utaona neno all, bonyeza hapo. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa unaweza kupata update zote zinazojiri ndani ya Steam TV. Mwanzo mwisho nilikuwa na Munilduma hapa tukiwa tunahanikiza kuelekea mchezo huo, lakini nyuma ya kamera ni Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.